Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, matukio na burudani mbalimbali. Katika maisha ya kawaida bana, ni vigumu sana kupata mtu ambaye anachukiwa na watu wote, au pia hakuna kitu kigumu sana kama kupata binadamu ambaye atapendwa vile vile na watu wote. Kuna kipindi ambacho mara nyingi huwa tunazungumza kuhusiana na hizi timu ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, hizi teams ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaonekana kabisa ni dhahiri kuwa hazina maana, lakini watu wamekuwa wakiziendekeza kwa kiwango kikubwa sana. Sasa tumeona na tumeshuhudia kwa kipindi hiki Country Wizzy akiondoka ama akimalizana kimkataba na Konde Music Worldwide na wameagana vema sana. Sasa upande wa WCB hasa Chawa Baba Levo amemkalia kooni sana Bwana Harmonize, na ameandika maneno mengi sana ya kejeli, lakini kibaya zaidi ni kumgusia Anjella na kuzungumzia udhaifu wa Anjella kuweka wazi, lakini pia ameanza kuzungumza muda mrefu sana. Sasa watu wamemshukia vibaya sana na kumuogesha matusi. Of course wengi hawajapendezwa na kitu ambacho amekifanya Baba Levo. Kwanza kupitia katika ukurasa wake wa Instagram alianza tangu muda mrefu akimsema vibaya Harmonize kwamba wamemtesa Country Boy na ndio maana ameondoka, na hii inaweza ikapelekea wasanii wengine wote waliobakia kuondoka. Sasa unajua ameandika nini safari hii Baba Levo? Ungana nami sambamba kwenye hii video nami nitakujuza. Jambo la msingi, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana moja kwa moja na familia ya Hatua TV. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki. Sasa bwana, vita imehamia kwa Baba Levo sasa. Nadhani yeye ndo amekuwa Diamond Platnumz kwa sasa. Kwanza kabisa ameweka post ambayo ameandika ameondoka in peace. Swali ni kwa nini aondoke? Jibu, mmemtesa sana. Na hiki ni kitu ambacho ameanza kukiandika tangu majuzi. Anaandika hiki kitu muda mrefu sana kwamba Country Boy ameteswa sana na Konde Music Worldwide. Sasa hiyo akaambatanisha na hii, amesema Kilandage jana kafanya party eti anamwaga country. Na hii tunajua kabisa Kilandage anamaanisha Harmonize. Na amesema eti anamwaga country. Anajaribu kufukia hili shimo la kuondokewa na msanii, ila hatoweza, na kama hatobadilika wataondoka wengine, hasa hawa ambao sio wa Makonde. Hizo hela alizofanya party si bora angempeleka maskini, angempeleka yule binti India. Eti mkataba ulikuwa wa miaka miwili. Huo ulikuwa mkataba wa msanii au mkandarasi wa barabara? So hii post imezua reaction kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Mengi sana, kuna watu wengi sana wamereact vibaya juu ya posti hii ya Baba Levo. Huku mfano mmoja anasema acha kutengeneza maisha ya chuki kwa mtu asiyekuwa na muda na wewe, wala hakuzungumzii mambo yako. Ifike wakati Baba Levo jitambue, chuki hazijengi. Hii ni miongoni mwa comment ambayo kwa namna moja ama nyingine imezua mjadala sana. Lakini akaendelea akasema chuki na msanii mwenzako, kuna maisha mengine pia baadaye. Sponsor akifa usitegemee huyo anayekupa jeuri ataishi milele. Jifunze maisha na utu kwa watu. Huu ni ugomvi mkubwa sana ambao ameuzwa Baba Levo. Of course siwezi kusoma comment zote kwa sababu wengine wameangusha matusi kabisa. Wengine wametukana matusi mengi sana, mengi mengi mno. Huku wengine akisema unaweweseka sana na anaweka nini sasa. Wengine kuna matusi mengi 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 mno. Lakini nikujulishe tu kwamba hili Baba Levo hajalianza leo wala hajalianza sasa, kwa sababu alianza muda mrefu. Kwanza ilivyotangazwa tu ama taarifa ya Konde Music Worldwide ilivyotoka, kwanza aliandika kwamba Thanks Country Boy, wangekuwa njaa hao vilandage. Muona na akasema welcome next level music, alafu akaweka hashtag WCB. Hii ikazua gumzo sana kwamba ina maana anaondoka kwenda kutengeneza maisha mapya next level music. Wengi wakawa wanajiuliza hivyo, lakini kama haitoshi hakuishia hapo, pia akaweka posti nyingine ambayo alisema mkataba ulikuwa miaka 10, umeishaje kwa kasi ya sabuni, ukorofi? Na akasema ninayo kopi ya mkataba, nyie vilandage acheni uongo, mkataba bado miaka 8. Mwana kaamua kusepa zake, mmemtesa sana. Akaweka na vimoji vya kulia kabisa. Akasema mwana kajilipia sana video zake na hamkupromote, kila siku kila ndage anajiposti yeye tu na mioshi mingi sana. So hii inaonyesha kwa namna moja ama nyingine Baba Levo alishaanza kujenga chuki tangu muda mrefu, na kitu ambacho wengi wanazungumza na wana muandama sana Baba Levo ni kwamba anamuandama Harmonize ambaye hana vita na yeye, lakini pia anasema hana ugomvi na yeye kabisa, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni aibu kubwa sana. Hakuna kitu kibaya ama hakuna ugomvi mbaya kama kumwandama mtu ambaye hana muda wa kukusikiliza wala hana muda wa kukufuatilia kabisa. Kiuhalisia Harmonize hajawahi zungumza lolote kuhusiana na Baba Levo, wala hajawahi kuzungumza ubaya wowote kwa Baba Levo, na mara nyingi pia amewahi kuthibitisha kwamba hajawahi tuma mtu yoyote kumzungumzia mtu mwingine, na ndio maana Mwijaku huwa anamzungumzia Harmonize, lakini yuko huru kufanya mambo yake mengine popote pale kwa sababu hajamzuia, tofauti na yeye ambaye hawezi akafanya kitu chochote nje na Diamond Platnumz. Sasa haya ni maneno ya Baba Levo. Vipi upande wa Konde Gang? Wao wanazungumziaje hili? Je, ni kweli Country Boy ameondoka kwa huzuni kubwa? Ni kweli Country Boy ameondoka mara baada ya mateso makubwa? Ni kweli Country Boy kaondoka mara baada ya kushindwa kuvumilia changamoto alizokuwa akizipitia Konde Music Worldwide? Hayo yote wametujibu Konde Music Worldwide kwa kuthibitisha kwamba hakuna tatizo lolote kati yao na Konde Music na Country Boy, na ndio maana ameagwa kwa furaha na amani ya kutosha. So hii kwa lugha nyepesi ni kwamba Baba Levo anaenda kuumbuka vibaya sana, kisa tu kumsema vibaya Harmonize. Na kilichopita sijakusomea comment ambazo zimeachwa kwa ujumla na baadhi ya mashabiki, kwa sababu nyingi zina matusi mazito. Of course hata ungekuwa wewe kwa hiki kinachofanyika, ni sahihi kwa upande wao kwa sababu ni muziki wao na drama ni kawaida kwao, lakini sidhani kama kina nafasi kubwa sana ya kufanya ugomvi uendelee kwa staili hii. Harmonize tangu amezungumza moyoni amenyamaza, na Diamond Platnumz hajawahi kuzungumzia lolote. Hata kipindi anazindua Wasafi Bet alisema kwamba tunapishana na tunashindana katika kazi, haimaanishi tuna uadui. Lakini cha ajabu chawa ndo wanavaa edhifu, wao ndo Diamond Platnumz. Lakini kuna za pembeni ama za chini chini kwamba Diamond ameamua kulinda brand yake, na ndio maana anawatumia hawa watu kwenda kuharibu upande wa Harmonize. So mwema kwamba amekaa kimya, lakini sisi tunaamini kile ambacho yeye amekizungumza, kwa sababu amesema hana ubaya na Harmonize, na tunaamini kwamba basi kuna wema mkubwa kabisa na amani inaendelea. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Wewe unalizungumziaje sakata hili la Baba Levo kuingilia kati ugomvi wa watu ambao yeye haumuhusu kabisa? Andika comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine utapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakia ufuatiliaji mwema, lakini wanachama mwema kabisa wa Hatua TV. Maoni yako ni muhimu zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.